Tumewekea mikono, tumenyosha mikono kwa Mungu, tumeomba baraka, tumeweka wakfu, tumesema mengi, tumebariki na wachungaji hapa hapa, wachungaji kutoka kila mahali. Mimi natumaini mnayo kumbukumbu ya pale. Kama kuna mtu alichukua picha za siku ile, kwa kweli mzitunze, au majina ya wachungaji waliohudhuria kwenye tukio hili. Na wote tukasema amen. Anakuja kiongozi wa kanisa hili bila kujali na kamati yake. Tunataka kurudi tena mlikotoka. Kwanza kutoka kule Tukuyu, hiki wanachokiita kiti, mnasema vizuri, hata mninga tunaweza kuchonga chonga wakitaka waende nao, lakini ile kiti cha uaskofu kina umuhimu tu kinapohusianishwa na huyu aliyepo anaitwa askofu na maamuzi halali yaliyofanywa, vinginevyo ni kiti tu. Ndio maana hata niliosikia sijui alikuja siku moja wanataka ungewaambia chonga kingine waweke pale mlangoni waende nacho. Ingekuwa ni kufanya fujo, si wangefanya siku ile kilipoondoka? Kwani kuna mtu nguvu ilitumika kwenda kuchukua kiti kutoka Tukuyu? Kwa maombi,
Tena tulikabidhiwa na wazee wa kanisa.
na wazee wa kanisa. Na kabla ya hapo mara mbili ile kamati yenu mliokuwa mmeichagua, tumeenda pale, tumekutana na baraza la wazee wa usharika, tumeenda mara ya pili tumekutana na jimbo zima, hatukupata tatizo lolote. Kwa mtu angeweza kufikiri inakuwaje anakuja kutokea huku baadaye watu wale wale tena. Sasa hili kiti kilikuja hapa kwa utaratibu wa kiibada na unyenyekevu mbele za Mungu, na tumesema hapa mbele ya Mungu ahadi na nini na majoho na stola na nini na nini. Halafu anakuja mkuu anasema nabatilisha. Tafsiri yake ni nini? Teolojia ya kibiblia ni kufuru dhidi ya Mungu. Sema hatutaki kumkufuru Mungu, tunaogopa kumkufuru Mungu. Hao wanaojitia tia sasa wameelewa, wanataka warudi Tukuyu, watahitaji kujichunguza dhamiri zao. Nani tunaamua sisi tumtii mtu anaitwa mkuu wa KKKT au tumtii Mungu? Kwenye kitabu chetu cha katiba, soma tu, sikumbuki ni wapi kipo, hata jana nimesoma moja wapo inasema mkutano mkuu, hiyo ni kwenye sheria, sijui namba ngapi. Mkutano mkuu, yani mkutano mkuu wowote utahitaji katika moja wapo ya matukio ya msingi, kwanza ibada, bila shaka ibada ya ufunguzi, ibada, na moja wapo katika hizo ibada iwe ya chakula cha Bwana.
Jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja